Ndugu zangu katika imani, uadilifu aliyofanya Mtume katika dini hii aliyotufikishia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunaishi nayo kinamna gani? Je, tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatumwa na Allah tabaraka wa taala kwetu mimi na wewe, Mtume ambaye kwamba anaambiwa na Allah tabaraka wa taala juu ya umma wake mambo kemkemwe ambayo kwamba yatawaingiza umma wake peponi, ilikiwemo sala, tumeshikana naye kinamna gani? Kwa uadilifu aliyofanya Rasulullah kuhusu sala, na sisi je, tunafanya ukamilifu wa sala? Ikiwa sala ndiyo chombo cha kwanza siku ya Kiyama mwanadamu ataulizwa. Ikiwa Mtume katika viwanja vya Arafa ama mlima wa Arafa, khutbatul wadaa, aliweza kusema la ummata ba'dukum wala nabiyya ba'di, la nabiyya ba'di, hakuna nabii atakayekuja baada yangu mimi, wala ummata ba'dukum, wala hakuna umma baada ya ummatu Muhammad ambaye ni nyinyi. Lakini ako matamshi mengine alizungumza Mtume kwa wakati mwingine, ikiwa ni hadithi, akiwaambia sahaba zake ya kwamba, na nawaombeni munisikilize waumini, aliwaambia sahaba zake, na tunaingia kwa jumla kwenye hadithi hiyo, ya kwamba yeye na umma wake ni umma wa mwisho hapa duniani kuletwa, lakini siku ya Kiyama ndiyo umma wa kwanza utakaohesabiwa. Milladun Adam, kuanzia baba Adam alayhi salatu wassalam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo mwisho. Hakuna mtume baada yake wala hakuna umma baada ya ummati Muhammad. Baada yetu tukiondoka hakuna, fa idhahum qiyamun yanzurun. Lakini tujiulize leo, tutakwenda kufurahi na familia, vinywaji vya halali na vitafunaji vya halali, tutembee huku na kule ambapo kwamba ni pahalali panapomridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini suala langu ni moja, tutakaposimamishwa kiyama, ikiwa sisi ndio umma wa kwanza kuhesabiwa, na mbali na kwamba ni umma wa kwanza, na ibada ya kwanza itakayohesabiwa ni swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in salahat, itakapokuwa imeenda amani 100% sala, basi amali zingine zote zimekwenda na amani. Wa in fasadat, hii swala itakapokuwa mbaya, basi na zingine amali za mja zote zimekwenda na maji. Tujiulize ndugu zangu katika imani, swala yetu iko namna gani? Ikiwa swala ni moja miongoni mwa amana Rasulullah aliyotufikishia na akawa shahidi yake ni Allah, pindi masahaba walipomwambia naam, qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Mtume anawaambia sahaba zake, liyuballigh shahid alghaib minkum, nyinyi muko hapa, chukueni maneno yangu haya, wafikishieni wale ambao kwamba hawakufika. Ndio ilitufikia sisi sote habari hii kemkem kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Je, swala tumekamatana nayo vipi Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam leo hatunaye, lakini Mtume kila kiketi anazungumza as-sala, as-sala, ummati, ummati, namna anavyopenda umma wake na namna anavyoipenda sala. Je, sisi umma wake tunampenda? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, Mtume anatuambia mimi na wewe, ikiwa kweli nyie Waislamu mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, mnapata mapenzi ya Allah. Moja miongoni mwa ambayo kwamba tunafaa tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuiangalie swala yetu iko namna gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali sala ya faradhi na nawafil zote, haitosheki, anaingia kwenye nyumba ya wakeze akiwemo mama yetu Aisha radhiallahu anha na wengineo, anaswali swala za sunna. Kwa hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha anasema, salla nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipatapo kusali Mtume wa Allah tabaraka wa taala mpaka miguu yake ikavimba. Naye ni swala ya sunna, tahajjud na qiyamul layli hazimpiti. Mpaka mama Aisha akamwambia, ya Rasulullah, haujihurumii nafsi yako?
Sio wewe yule ambaye Allah alikwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah amekusamehe zilizopita na zitakazokuja. Mbali na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo katika sekta hiyo ya kumfanyia dhambi Allah tabaraka wa taala, lakini Allah amekwisha kumtakasa. Lakini iangalie kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tuangalie na matendo yetu leo. Ikiwa yeye Mtume anasema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli umma wangu munampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi miondoko yangu, yuhibbukum Allah, na Allah atawapenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu mama yetu Aisha radhiallahu anha, afala akunu abdan shakura, hivi siwi ni mja wa kushukuru baada ya kwamba Allah amekwisha kunisamehe zilizokuja ikiwa hakuna na zitakazokuja ikiwa hakuna, lakini mimi siwi ni mja wa kumshukuru. Mtume anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusali. Mimi na wewe tunamshukuru Mungu kwa nini? Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, Allah hajatupatia hivi viungo na vinginevyo ambavyo kwamba ikija zile vita kila akili mmoja wetu anaruka pale. Tumeshapambana baina ya bibi na bwana wa halali, tuko kwenye State House, kila mmoja ametoa nguo zake mpaka akili tunakosa. Ile ni neema Allah ametupatia, mimi nahesabu ni neema. Lakini kwa nini Allah tabaraka wa taala anataka kwetu sala tu, sisi tunatenga? Allah tabaraka wa taala alimleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu ikiwa ni rahma. Allah atuongoze katika hii ibada ya sala ambayo ni amana iliyotoka kwa Allah akampa Mtume ikaja kwetu. Wengi katika sisi tunacheza. Ndugu zangu katika imani, swala ni jambo ambalo kwamba litamnufaisha mwanadamu, bali litampatia khairati mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Na Allah tuongoze katika sala, iwe ndiyo itakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ama akhiran, nikimalizia ndugu katika imani, juzi jana nimekuja kupata sual ambazo kwamba na yule anayeuliza ama wanauliza hawaulizi suala kwa makusudio ya kutaka kujua, wanauliza suala kwa makusudio ya ubishani. Suala kama hizi mimi sina haja nazo, lakini wakati mwingine lazima nitoe ilmu kwa wanaohitajia. Wanaotaka mabishano wabaki kwenye mabishano, sipatikani, lakini kwenye ilmu haiko katika hutuba yangu leo, lakini ni sharti tuiweke kwa sababu ni kadhia imetutokea. Imepokewa kwa Imamu Muslim hadithi An-Nu'man bin Bashir. Huyu Nu'man bin Bashir akisimulia kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipatapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil idaini wa fil jum'ati, akisoma katika swala ya idi mbili na katika swala ya Jumaa. Idi mbili ikiwa ni Idul Fitri wa Idul Adha, na yaumul Jum'a bisabbih isma rabbikal a'la wa bihal ataka hadithul ghashiya. Hizi sura mbili ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale walioniuliza maswala kwenye inbox na wengine wakawa ni watovu wa adabu. Hadithi iko kwa Imamu Muslim, An-Nu'man akisimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatapokuwa akisoma katika idaini, idi mbili, wa fil jumaa, na katika siku ya Ijumaa, bisabbih isma rabbikal a'la ni sunna yake, na raka ya pili akisoma hal ataka hadithul ghashiya. Lakini ndugu zangu katika imani, wa idha ijtamaa al-eid wal-jum'a fi yawmin wahidin, pindi inapokutana Ijumaa na Idi kwenye siku moja, qaraa bihima aidan fi salatain, anasoma hivyo hivyo sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya. Bimaana kwenye hadithi hii ambayo ipo katika kitabu ama sunan ya Muslim, sahihi ya Muslim, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusunisha hii sunna. Raka ya kwanza anasoma sabbih isma rabbikal a'la, na raka ya pili akisema hal ataka hadithul ghashiya katika Eidul Fitr na Eidul Adha. Na pia siku ya Ijumaa asimu.